Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tunaambiwa siku hizi subra haivuti bangi wala haigongi nyagi, ni vile tu subra inaendelea kuvuta heri. Basi ndugu yangu, nami nakuambia kwa siku ya leo, subra yavuta heri bwana. Pambana, pigana ili uweze kuwa yule unemtaka awe kesho. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu, karibu ujisikie uko nyumbani. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Chibu, Chibudi, Chibude, Baba T, Baba Nilan, Baba Dylan, Baba Kijacho. Jamani, jamani, Chibu ameweza kushambuliwa kwa matusi mazito huko mtandaoni. Wengine wanasema mwili wake upo kwa Tanasha but moyo wake bado upo kwa Zari, kulingana na matukio ambayo anayofanya. Kila mtu amekuwa akisema lake, lakini nimekuja kwako ndugu yangu ambaye tumekuwa tukifuatiliana mara nyingi sana, uweze kuniambia wewe katika hili unalichukuliaje? Chibu ameshambuliwa kulingana na kuweza kurudia shati mara mbili katika matukio tofauti na wanawake tofauti, lakini shati ni lile lile moja. The same shirt amevaa kwenye baby shower ya Tanasha Donna ndiye shati ambalo aliwahi kulivaa katika pati moja ambayo waliwahi kufanya na Zari miaka iliyopita. Sasa hichi kitu kimeweza kushangaza watu na kusema kwamba kwa nini aliamua kufanya hivi? Ni kweli Chibu anahitaji kuendelea kukaa katika trending, kuzungumziwa kila siku, au ndo vile alikuwa afahamu kwamba zile picha zitaonyesha kwamba hili shati aliwahi kulivaa akiwa na Zari, au alidhani kwamba watu hawatoelewa, au aliona bora avae tu vile kwa sababu labda na yeye alibanana muda wa kwenda kununua shati lingine, au aliamua tu. Lakini wengine wanasema ni kweli Diamond hayuko sawa, ukimtazama tu machoni utaona ni kwamba ni mtu fulani ambaye ana vitu ambavyo vinamsumbua, ana msongo wa mawazo katika kichwa chake. Wengine wanasema Harmonize amemuathiri baada ya Harmonize kutaka kuondoka WCB. Wengine wanasema kwa Tanasha yupo mwili tu, hayupo akili. Kwa hiyo kila mtu amekuwa akizungumza lake kulingana na mahusiano haya, lakini kitu ambacho kimeweza kutrend huku katika mitandao mbalimbali ya kijamii haswa haswa kule Instagram ni baada ya kuonekana shati ameweza kurejea mara mbili kulivaa tena. Ukilitazama shati hili utaona ni shati moja, but huku kwa Zari ni kama vile limepauka kidogo na huku kwa Tanasha limeiva, lakini ukilifuatilia ni hili hili shati moja. Ni shati ambalo lina kola, lina mikono mifupi kama shati la shule la mwanafunzi. Rangi yake kamili ni blue bahari, lakini huku kwa Zari ni kama ile blue bahari iliyopauka kidogo na huku kwa Tanasha ni blue bahari iliyoiva. Kuna vingi sana ambavyo vinaweza vikakujia kichwani kulijadili swala hili, lakini all in all ni mtu mmoja, ni mtu ambaye amedate na watu wote. Pia tunafahamu kwamba dosari kwa Zari inakuja kwamba eti kwa Zari limepauka, lakini twende mbele turudi nyuma. Zari ni muumini wa kuedit picha. Kama umekuwa ukimfuatilia vizuri Zari, picha zake zina too much editing. Kama umekuwa ukitazama picha zake nyingi, yani unaweza kukuta hata nguo labda ilikuwa ni ya blue bahari, ukienda kuiangalia unakuta yani hadi inaelekea kuwa nyeupe. Inaeditiwa sana, na sio Zari peke yake, tusimuonee sana Zari. Tunaweza tukasema mastaa wengi sana wana hizo tabia, unakuta picha inaeditiwa mpaka inapoteza uhalisia wake. Kwa hiyo baada ya watu kutazama kwa ukaribu, tunafahamu baby shower ilifanyika juzi siku ya Alhamis tarehe 22 na ilifana. It's so fun kiukweli, ilikuwa nzuri. Tanasha alipendeza, Diamond alipendeza mwenyewe, shati lake lilimpendeza, suruali yake ilimpendeza, lakini ndio vile kwa mujibu wa mashabiki wanasema uso wake ulikuwa hauna nuru. Lakini ukifuatilia kwa upande wa familia ya Diamond walipendeza, watu waliokuwa ukumbini walipendeza kiasi kikubwa, ila sasa watu hawakuweza kujaji sana kulingana na lile shati baada ya kuja kuiona picha hii ya Zari ambayo ilipigwa muda kidogo ndo kugundua kwamba shati hili ameweza kulirudia. We Diamond we, mbona Diamond ana pesa? Kwa nini ameamua kurudia shati? Kwa sababu tunafahamu kwa shati tu kwa Diamond it's a normal things kabisa, ni kitu cha kawaida kwa sababu ni mtu ambaye ana pesa, anaweza akanunua, alikuwa hata na uwezo wa kubadili shati kila baada ya dakika 3 mle mle ukumbini, tunafahamu uwezo huo nao. Lakini sasa why aliamua kuweza kurudia shati? Ni kutaka kuendelea kuzungumzika katika masikio ya watu, au labda ametamani tu kuona yani ndo vile tu Tanasha naye anapendeza akiwa ndani ya blue bahari, au muda ulikuwa hautoshi wa kwenda kuchagua shati lingine. Maswali ni mengi sana, lakini watu wamekuwa kila mtu na mtazamo wake kulingana na Diamond kuweza kurejea shati hili katika matukio mawili tofauti na akiwa na wanawake wawili tofauti. Kwenye baby shower aliingia ukumbini na Tanasha, wengine wanasema kwamba hakupendeza, lakini wengine wanaona alipendeza. Kiukweli, kwa mujibu wa mashabiki wengi sana wanasema walipendeza Diamond na Tanasha pamoja, ila Dosari tu ni hapo kwenye kuweza kurirudia shati ambalo alivaa akiwa na Zari. Kwa upande wako wewe unasemaje? Unadhani ni sahihi hichi ambacho amekifanya cha kuweza kurejea shati au wewe unaonaje? Lakini kila mtu amekuwa akitoa komenti zake. Wengine wanasema ukilitazama kwa uzuri shati limepauka kwa upande wa Zari na kwa Tanasha limenoga, yani limeiva, limedamshi kweli kweli. Ni kweli hilo, huku kwa Zari alivaa na kofia fulani hivi, lakini huku kwa Tanasha hakuvaa kofia kwa sababu ana dread zake kichwani. Sasa kwa kutazama huku kwa Zari inaonekana hii picha ilikuwa kama huku kwa Tanasha, ila iko edited. Kwa Zari imeeditiwa ili kuweza kupoteza labda blue bahari sana. Zari alikuwa haupendi, lakini huku kwa Zari inaonekana kama imepauka kidogo na kwa Tanasha imeiva. Mashabiki wamezungumza maneno mengi sana, lakini kabla hatujafika kwa mashabiki tuangalie pia Diamond na Zari walivyokuwa. Ni watu ambao walikuwa wanapendana kiasi kikubwa, ni watu ambao walikuwa wanathaminiana. Tunafahamu kwamba hakuna chenye mwanzo kisichokuwa na mwisho, kwa mujibu wa mashabiki wanasemaga mara zote hivyo, na misemo ya wazee wa zamani. Labda mwisho wao ndio ulifika pale ile tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2018 baada ya kutandikwa le Black Rose, kama unakumbuka, Zari akawa amemwacha Diamond Platnumz. Lakini Diamond amekuwa akikiri, anasema yeye ndiye alianza kumwacha Zari na alikuwa anampiga matukio sana. Zari akaamua kama kujisogeza pembeni hivi. Lakini pia Diamond anasema Zari alikuwa anampenda sana kuliko yeye ambavyo alikuwa anampenda, na hata Zari amekataa hilo, anasema yeye ni kweli alikuwa anampenda Diamond, lakini Diamond ndiye alikuwa anampenda Zari sana. Na Zari akasema kama kweli alikuwa ampendi, kwa nini alikuwa anamtuma Tale aende kule Afrika ya Kusini kumuomba Zari msamaha? Akawa mara anamtuma mama yake, simu haziishi, mama yake hadi akaenda Afrika Kusini kuomba msamaha. Mbali na hapo, hadi akatangaza kwenye media kwamba ataenda South Africa kwa magoti ili kuweza kumuomba Zari msamaha. Na ndio maana watu wanapigia mstari wanasema ni kwamba moyo wa Diamond upo kwa Zari, lakini mwili wa Diamond upo kwa Tanasha. Sijajua hili linakuwaje, lakini Diamond amekuwa akikiri akisema kwamba anampenda sana Tanasha, ni mwanamke wa mwisho wa maisha yake, ni mwanamke ambaye amemfanya atulie kama maji mtungini. Lakini inakuwaje sasa ameweza kuvaa shati ambalo aliwahi kulivaa kwa Zari? Kila shabiki amekuwa na mtazamo wake, kila mtu amekuwa na comment yake. Kuna mtu mwingine alicomment akasema, kwa hivyo mtu akiachana na ex wake ndo na nguo atupe, you are not serious, Zari is marriage woman already. Alikuwa akimaanisha kwamba ina maana kwamba mtu akiachana na ex wake na nguo aweze kuitupa. Akasema kwamba Zari ni mwanamke ambaye kwa tayari sasa hivi ameshaolewa. Comment ya huyu inasema kwamba mtu akiachana na ex wake nguo atupe, it means kwamba shati lilikuwa ndani na Diamond ameamua kwenda kulirudia kulivaa kwa sababu ni nguo yake. Na jamani, tuzungumze ukweli, katika hii point kunaweza kuwa kuna maana kubwa sana. Hata wewe, kwani umewahi kutupa nguo ambayo ulivaa ukiwa na ex wako, si unairudia? Na sasa hivi unavaa ukiwa na mpenzi wako mpya? Ni jambo la kawaida sana. Ni vile tu kwa sababu Diamond ni star na sisi wengine labda ni watu wa kawaida, lakini tukichukulia katika ukawaida wa kibinadamu, huwezi ukatupa nguo yako eti kwa sababu umeachana fulani. Ni kitu kisichowezekana. Sema tu ni matukio fulani ambayo yanakuwa yameshasambaa katika mitandao na ni matukio makubwa. La Tanasha ni tukio kubwa sana, ni baby shower, unafahamu, ilikuwa ni shughuli kwa kumpongeza kwa ujauzito na umri ujauzito ulipofikia na kumwombea dua ya salama, kumpa nasaha katika malezi ya mtoto ambaye anaenda kuyaanza hivi karibuni. Lakini kwa Zari sifahamu ilikuwa ni tukio gani, ila picha inaonyesha ni Zari na Diamond wote pia walipiga wakiwa pamoja na ni the same shirt ambalo amevaa kwa Tanasha na kwa Zari. Sasa mambo yamekuwa ni mengi, ndio vile tu muda huwa siku zote haututoshi. Tusogee katika comment nyingine. Kuna mtu mwingine alicomment akasema kabisa, yani shati lenyewe kabisa. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba kakapiga pasi kamenyooka kweli na blue imeng'aa kweli kweli. Blue ya juu kwa Tanasha imedamshi, lakini blue ya Zari ni kama imepauka kiasi fulani. Kuna mtu mwingine alicomment akasema yani kiukweli yupo yupo tu, juzi wanaingia kwenye red carpet kaweka mikono nyuma, anaonekana hana furaha. Lakini mtu mwingine alicomment akasema mbona mashati yamefanana au macho yangu ni shati lile lile. Kuna mtu mwingine amecomment akasema kwamba shati linakuwa maarufu jamani, we Diamond kwa nini umeamua kurudia shati? Kuna mtu mwingine alicomment akasema kwamba yani ameamua kurudia shati kweli, Chibu ni hatari, inaonekana bado anampenda Zari. Mtu mwingine alicomment akasema kweli kabisa, anapigia mstari, shati ni lile lile. Kuna mtu mwingine amecomment akasema kwamba kabisa ni kiburi tu cha kiume ndio maana kinamsumbua, lakini hana amani hata kidogo, muonekano wake umechakaa kiukweli. Mtu mwingine amecomment akasema kwamba mtaraka siku zote atongozwi, Anaamua kurejea kwa Zari kwa namna ya tofauti. Mwingine amecomment akasema, alafu wazazi huwa hawaachani, wanarudiana kumbe, kwa hiyo kwa hilo msijali. Kuna mwingine amecomment akasema, du, kila kukicha Diamond anafanya vituko, lakini hili kweli, hichi ni kweli ni kituko, inaonekana anampenda Zari. Kuna mtu mwingine amecheki akasema, halafu shati jamani, mbona kama kalipiga pasi tu kuliwekea blue, alafu alikuwa amelitunza kabatini. So comment zimekuwa ni nyingi, na kwa wewe unaweza kuwa una comment yako kulitazama hilo shati namna ambavyo linafanana. Ndio shati ambalo amelivaa juzi kwenye ile baby shower ya Tanasha, lakini pia ndio shati ambalo anaonekana hapo katika picha pia alipiga siku zilizopita huko nyuma kipindi yupo na Zari na walikuwa pamoja. Shati alipolivua kwa Zari alirejesha kabatini akalitunza, na juzi kwa Tanasha kwenye baby shower akalitoa likanyooshwa akalivaa kwa mara nyingine tena. Shati ni moja, lakini kwa Zari ni kama vile limepauka. Tunafahamu kwamba na kwa mujibu wa mashabiki, Zari ni wale watu wa too much editing, ana edit mpaka inapitiliza. Kwa hiyo saa nyingine linapoteza uhalisia. Mambo ni mengi, muda hautoshi. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Tunatarajia comment yako, tuambie kwa upande wako, unadhani imekuwa ni sahihi Diamond kuweza kuvaa shati moja katika event tofauti na wanawake tofauti, au unadhani ni sawa tu kwa sababu ni nguo yake, hawezi kuitupa na si vibaya kurejea nguo? Karibu tena kwa mara nyingine, karibu jisikie uko nyumbani. Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema, weekend njema, bye bye.
Shasha ya kukupokea sio mama Dangote na anko anakungojea.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.